Mtazamaji wa Lokoma TV, haya ni maeneo ya viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa, na huyu ni shabiki miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba ambaye bango lake limeandikwa kwa Simba hii tusipofika nusu fainali klabu bingwa nipewe sumu. Mwamba kabisa anataka kama Simba haiendi nusu fainali basi na uhai wake utolewe. Hayo ni mahaba mazito ya mshabiki huyu wa mnyama Simba. Bwana, haya mkali, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee wangu?
Bwana fresh kabisa bwana, jina lako nani? Unatoka wapi?
Ai bwana, kwa majina naitwa Boy Sanjogo, wengi wanapenda kuniita Kuku, natoka Mpanda Katavi.
Bwana, hii ni Mpanda Katavi, nigeukie, geuka kidogo hivi. Ewa, ewa, ewa. Bwana, hii ni Katavi moja hii.
Yeah, Katavi moja, visit Katavi. So hapa mzee wangu, nauli 80,000 mpaka hapa. Kwenda kurudi 160 hiyo.
Kwa Simba yako tu hiyo.
Kwa Simba yangu itanitoa roho.
Hapo hujalala guest hapo.
Sijalala, sijakula. Hiyo niyo nauli ya basi tu 80.
Kwa bajeti yako umetumia kama shilingi ngapi kufika hapa?
Kama 400 mwanangu, kwenda kurudi kama 450 au 500 hivi. Kwa ajili ya Simba yangu.
Say. Bwana, kina chama mkisikia maneno haya inabidi Mwarabu kweli afe, maana wauni washachoma 400,000 kutoka Katavi mpaka mjini, watu wameuza mazao yao wakijua wakirudi sio watakula nini. Ujumbe mzito kwa Simba hii anasema tusipofika nusu fainali klabu bingwa basi mwamba kabisa apewe sumu anywe afe. Kwa nini unataka kupewe sumu kama ufiki nusu fainali?
Bwana, kwa nini nimefanya hivi? Al Ahly sio mgeni kwetu na sisi sio mgeni kwao. Tushakutana naye mara nyingi sana na hii sio ya kwanza wala sio ya pili, kama ya tatu au ya nne. Kwa msimu huu tushaenda robo mara sana, yani robo mara nyingi. Yaani mwaka robo, jina mwaka robo tushalichoka mzee wangu. Kwa sasa hivi tunataka nusu finali, afe nguruwe, afe mtu, afe jiwe. Kwa vyovyote vile nusu finali tunaitaka, iwe isiwe, lazima tuende nusu finali round hii.
Sasa mzee wangu we, hapa tu wa kweli. Haya, ikikataa kweli utakunywa sumu ndugu yangu au unatania?
Haiwezi kukataa kwa sababu Al Ahly tumecheza nao muda mfupi uliotoka katika African Football League ambao watu wanaita Super League. Tumewaona Simba kweli msimu huu alikuwa vizuri sana, lakini Al Ahly ilikuwa unga kabisa. Kwa hiyo sisi wenyewe tumechezea bahati yetu. Hata hii African Football League tungefika hata nusu finali. Sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa tuko vizuri sana. Ile tumefanya usajili shadogo, sehemu ambayo kuna mapungufu tumefanya usajili. Raundi hii kwa jinsi tulivyoona wachezaji wao na sisi tulivyo, wachezaji wetu wanavyojua kujituma hatua za mtoano kama hivi. Al Ahly leo asipokufa chuma tatu au mbili, niitwe Zuchu brother, nimekaa pale.
Bwana, leo Mwarabu asipokufa goli 3 au 2, mwamba anasema kutoka Katavi tumuite Zuchu. Yaani we Zuchu tu.
Yeah, mi Zuchu tu mwanangu. Kwa raundi hii nakwambia vipi hao jamaa wasipo ile amna sana, watu wameamka wako vizuri leo ni chuma mbili. Lakini kwa jinsi ambavyo kwa sababu sisi tumemshtakia Mungu. Leo ni chuma tatu, chuma nne. Wakifa chuma chini ya mbili niitwe Zuchu. Wanakufa zaidi ya mbili kuendelea.
Bwana, nyumbani umechungulia au umeaga?
Nimeaga na nimechungulia kila kitu.
Mambo yako sawa sawa.
Bwana, kila kitu. Nimemshtakia Mungu na nimemshtakia mizimu. Kwa vyovyote vile hali raundi hii wameatimba.
Raundi nataka uniambie kitu kimoja.
Wameatimba.
Kuna mashabiki wa Simba wanasema kwamba goli la kwanza hawashangilii, goli la pili hawashangilii, goli la tatu hawashangilii. Kuanzia mbele ndo wanashangilia. Wewe unaona kweli leo la kwanza mtavumilia kweli msiamke hapa?
Kaka, naomba nisikilize. Al Ahly nimecheza naye soma mara moja, soma mara mbili. Goli la kwanza mimi mwenyewe sishangilii, la pili sishangilii, la tatu likiingia chuma ya nne, askari watanisamehe. Naingia kwenda kumkumbatia Chama na kumwomba jezi. Askari watanisamehe kwa leo. Ikiingia chuma ya nne, ikiingia chuma ya nne, naingia kwenda kumkumbatia Chama na kumwomba jezi. Askari watanisamehe, lazima niingie uwanjani kumkumbatia Chama chuma ya nne ikiingia. Hakuna kunizuia.
Sasa bwana, kesho wenzenu wanacheza pia wenzenu hapa, kesho wana shughuli yao hapa.
Ndio maana iko hivi.
Unaombea nini?
Leo iko hivi, ukilipia mechi ya Simba ya kesho ni bure, kesho ni ofa.
Kesho ofa.
Kwa hiyo leo tukishinda tunalala uwanjani, kesho tunamalizia Astolowei, Kamseleleko.
Kitonga.
Kesho tunaingia baba. Tukishinda hapa kesho hatuondoki. Tunalala hapa Taifa, kesho tunamalizia mechi ya bure. Kama kawaida. 9 na 6 zote namba.
Ngapi?
9 na 6 zote namba.
Inategemea unaisoma ukiwa umeangalia wapi.
Unaona kazi hiyo? Waarabu wamekuja mpaka na maji ya kunywa hapa.
Kaka,
Wanaogopa nini?
Wachukue uwanja wao, wafanyie mazoezi hapa, barabara yao na magari yao, kila kitu. Ila mimi nasemaje leo, wakifa goli chini ya tatu, chini ya tatu, niite Zuchu, nimekaa pale.
Oya, nimwachie.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV, hatuna bababa.